NEBUKADNEZA aliota ndoto ya kutisha, kaita wachawi na waganga watafsiri ndoto. Wakaldayo nao wakashindwa. Danieli mtumishi wa Mungu katafsiri ndoto. Mfalme NEBUKADNEZA aliota ndoto ya kutisha, kaita wachawi na waganga watafsiri ndoto. Wakaldayo nao wakashindwa. Danieli mtumishi wa Mungu katafsiri ndoto. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa. Ni sanamu kubwa ya kutisha, kichwa chake ni cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo ni ya shaba, miguu ya sanamu ni ya chuma. Mfalme NEBUKADNEZA akashangaa. Ni sanamu kubwa ya kutisha, kichwa chake ni cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo ni ya shaba, miguu ya sanamu ni ya chuma. Mfalme NEBUKADNEZA akashangaa. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa. Ndipo jiwe kubwa la kutisha likapiga ile sanamu, jozi kubwa ya mfalume ya kuogofya. Mungu wetu ni mkamilifu, nyenyekea uone makubwa ya kushangaza. Ndipo jiwe kubwa la kutisha likapiga ile sanamu, jozi kubwa ya mfalume ya kuogofya. Mungu wetu ni mkamilifu, nyenyekea uone makubwa ya kushangaza. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa. Neno la Mungu linatimia kwa wakati wake, basi tuwe na imani kama Danieli, siri zitafichuliwa.